Ngalame. Jumuiya ya wafanyabiashara na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini wametoa shilingi bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya kusaidia waathirika waliokumbwa na tetemeko katika wilaya ya Bukoba mkoani Kagera lililotokea siku ya Jumamosi. Fedha hizo zimetolewa katika kikao kilichojumuisha wafanyabiashara, mabalozi na baadhi ya viongozi wa serikali na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kilichofanyika jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Catherine Nyoni ana taarifa kamili.
Wafanyabiashara na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini wakiwa wameitikia wito wa serikali wa kuchangia fedha za msaada kwa ajili ya wakazi wa mkoa wa Kagera waliopatwa na maafa ya tetemeko la ardhi Jumamosi iliyopita. Pamoja na kutoa michango hiyo, wamesema wanaiunga mkono serikali na wanaungana na wakazi wa mkoa wa Kagera katika kipindi hiki kigumu na kuahidi kuchangia fedha na kujenga baadhi ya majengo yaliyobomoka.
GBP, Moil pamoja na Oilcom tutajenga shule mbili ambazo zimebomoka kwa mtetemeko wa ardhi.
Mimi sitoki Tanga Cement, lakini natoka Tanzania Private Sector Foundation. Nimepata SMS nikiwa humu humu ndani kwamba Tanga Cement imetoa mifuko 1000.
In a manner of Hapa Kazi 2 to organize a first batch of donations which was 100 million Tanzania shilling.
Awali akizungumza na wafanyabiashara na mabalozi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema watu 17 wamekufa katika tetemeko hilo na wengine 145 wanaendelea kupatiwa matibabu huku nyumba 1264 zikiwa zimeharibiwa.
Lakini pia tumepoteza mali nyingi na miundombinu mingi, kwa maana ya majengo na nyumba za wananchi nyingi zimeharibika vibaya sana. Na mimi nilikuwa Kagera juzi kuona hali hiyo, na wakati unazungumza mawaziri wangu watatu wako kule. Waziri anashughulikia maafa kutoka ofisi yangu, waziri wa ujenzi kuona miundombinu ya barabara, lakini pia na waziri wa elimu, ambako tuna shule zetu za sekondari 4 zimeharibika na 2 zimeharibika sana. Hata hivyo tumelazimika kuzifunga shule mbili ya Ihungo pamoja na Nyakato ili kupisha namna ambayo tunaweza tukaanza kurekebisha, kwa kuwa kwa sasa ukiwaacha pale hawawezi kuingia madarasani, hawawezi pia kukaa mabwenini na hawana vyoo vya kutumia.
Nawashukuru sana wafanyabiashara mlivyojitoa kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Amesema kamati ya maafa kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Kagera wamefungua akaunti kwa yeyote anayeguswa anaweza kuchangia, ambayo ni 0152225617300 katika benki ya CRDB. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.